Mimi nataka kuwa mwanasheria, lakini hutaki njozi yako iwe katika vitendo. Kumbe kama unatamani kuwa mwanasheria, basi wafanye wanasheria kuwa marafiki zako. Wakati mwingine ondoka, kama sasa hivi mko likizo, ondoka wakati wa likizo, nenda pale mahakama ya mwanzo, fika tu pale, kutana na hakimu, mwambie hakimu, shikamoo, shikamoo hakimu, mimi ni mwanafunzi niko darasa la pili, mimi ni mwanafunzi niko form 1, ila vision yangu, njozi yangu, nataka niwe mwanasheria. Hivi wewe ulifanyaje kuwa mwanasheria? Sikia, siku zote mtu aliyefanikiwa hana wivu kukuelekeza namna ya kufanikiwa. Acha nirudie. Siku zote mtu aliyefanikiwa hana wivu wa kukueleza wewe namna ya kufanikiwa. Shida yenu, unataka kuwa mwanasheria, lakini mashosti wako, marafiki wako ni watu waliofeli. Huwezi kufikia hatua ya kuwa mwanasheria. Unataka kuwa injinia. Wakati mwingine njoo pale site wanakomwaga zege, fika pale tu, simama, waambie jamani, nataka nikutane na injinia wa hapa, yuko wapi hapa wanapomwaga zege? Ah, injinia pale. Mfuate, mwambie injinia, nimekuja hapa, mimi niko form 3, ila nami pia one of my ambition is to become an engineer. Ah, anakuambia okay, basi njoo, njoo. Kama hata ujana anakuambia tunywe kwanza chai hapa, alafu twende huko. Anaanza kupisha, unaona gorofa tunajenga hivi, gorofa tunajenga hivi. Ile picha inakaa kwako. Ile picha inakaa kwako. Mwisho wa siku unajikuta akili yako, mawazo yako yanabebwa na kile ambacho unakitamani. Lakini njozi zinawafanya wazazi wako kujivunia. Njozi, yani baba yako au mama yako akisikia mtoto wangu anawaza vitu vikubwa, ya mzazi anajisikia furaha sana. Leo mama Onditi atakuwa anafurahi sana kumwona mtoto wake ameachieve. Anafurahi. Anafurahi, yani anaenjoy. Njozi inamfanya baba yako anaongeza jitihada kukutafutia ada, kwa sababu umekaa naye pale mezani, unaambia tu baba, unajua hivi karibuni mimi nataka niwe mwanasheria mmoja. Hizi kesi hizi nizimalize zote. Na wazazi wanavyopenda sifa. Siku nyingine atakushika mkono anakuambia twende mwanangu. Mkenda naye supermarket, akikutana na rafiki yake anakuambia rafiki yangu bwana, kutana na mwanasheria mwenzako huyu hapa. Kutana na mwanasheria. Sasa wewe unawaza kuwa muuza supu. Saa ngapi baba yako atajivunia akamwambia bwana, niko na mtoto wangu hapa muuza supu hivi karibuni. Atakuwa anauza supu hivi karibuni. Lazima uwaze vitu ambavyo ni vikubwa. Mwambie rafiki yako waza vitu vikubwa. Njozi zitakusaidia kuondoa vitu hasi, negative. Zitakusaidia kuondoa vitu hasi kwenye akili yako. Na kama njozi zitakusaidia kuondoa vitu hasi, njozi zitakusaidia kufukuza marafiki ambaye hawana mtazamo mzuri kwako. Njozi zitakusaidia kutengeneza marafiki ambao ni positive. Njozi zitakusaidia kuwaza positive. Njozi zitakusaidia kuwaza na kuongea vitu ambavyo ni positive. Vile vitu vya kushindwa shindwa hutaweza kuviongea tena. Mwanafunzi yote aliye na njozi, mwanafunzi yote aliye na njozi, hutasikia anakwambia kitu fulani ni kigumu. Wewe unawaza kuwa engineer, moja kwa moja utapenda masomo ya sayansi. Wakati wenzako wanasema jamani sayansi ni ngumu, wewe unawaambia sayansi ndio masomo raha sana kwangu. Wakati sisi tunasoma sekondari, mimi nilikuwa natamani kuwa engineer. Mwanzo nilitaka kuwa daktari. Baadaye nikageuza, nikasema nataka niwe engineer. Wakati watu wanasema hesabu ni ngumu, wanafunzi wanasema jamani hesabu ni ngumu, mimi Magoti hapa hesabu ndiye kama vile kusukuma mlevi. Kusukuma mlevi. Wakati watu form 4 hesabu wanapata F, mimi Magoti nachomoka na A. A kabisa, A. Yaani unapowaza kitu fulani unapata jitihada ya kukifikia. Unapowaza, watu tunasikia hapa mtu anataka kusema, anasema anataka kurusha ndege, kuwa rubani wa ndege. Usiwaze kurusha vindege hivi vidogo.
Waza kurusha mandege makubwa. Yaani yale mandege ambayo yanatua, kuna viwanja ndege haiwezi kutua. Unasema mimi ndege zangu kama viwanja vya Tanzania hapa. Hapana, nataka ndege yangu ninapokuwa nikirusha, watu wote wanasema kuna Mtanzania hapa anapaisha ndege. Sio vindege vinatuatua tu hata kiwanja cha Kirumba pale. Unapowaza kuwa daktari, usiwaze tu kuwa daktari tu hivi, daktari tu wa kawaida kawaida hivi. Waza kuwa daktari ambaye ni an international doctor. Hata kuna wakati wanamwambia mke wangu awaze, nataka mke wangu na atakuwa kwa jina la Yesu awe international one, daktari bingwa, ambapo wazungu wote wanampigia magoti. Bila mawazo yake wazungu hawajafanya operation. Yaani wamemwandaa mgonjwa pale, wanasema jamani, mpaka aje surgeon hapa. Surgeon ni nani? Dr. Veronica. Anatua hapo, akifika anaambia, oh wazungu, how are you wazungu? Oh, we are fine doctor. We are waiting for you doctor. Oh, anaambia okay, okay, sawa, okay. Nilikuwa niko na bebi wangu kule Tanzania. Hapo ameruka ndege asubuhi. Anaambia nilikuwa na bebi wangu namwandalia chai, ndio maana nimechelewa kidogo. Si mnajua bebi wangu ni mwinjilisti. Yeah, yes doctor. Yes doctor. Yaani lazima jamani, Bwana asifiwe. Lazima ufikiri vitu vikubwa. Sio kwa tu daktari wa Seketule hapa. Sio kwa tu daktari wa Bugando hapa. Kila siku watu wanakuona hadi kwenye daladala. Kama unataka kuwa daktari, unataka kuwa engineer, hata mimi Magoti nimekataa. Siwezi kuwa tu engineer tu wa hivi hivi. Engineer tu kila siku mnaniona pale. Hey, mwaga zege. Nataka niwe engineer ambaye hajawahi kutokea duniani. Sitaki kuwa tu engineer hivi, local engineer. No. Mimi nimekataa kuwa local engineer. Nataka niwe an international. Lazima uthinki. Usikaekae tu hivi kama mtu aliyepoteza nauli ya bajaji. Sikilizeni wasomi, kila mtu ana akili kama akili yake akiweka katika vitendo. Sikiliza. Jambo la pili ambalo litakusaidia kufanikiwa kwenye distinction. Jambo la pili, courage and confidence. Kujiamini na ujasiri. Kujiamini na ujasiri. Ukishatengeneza njozi, jambo la pili, jiamini. Pili, kuwa na ujasiri wa kuitetea. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 1 na lile fungu la 7. Mungu anasema, Mungu hakutupatia roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo pamoja na nidhamu. Mungu hakutupatia roho ya uoga. Sikilizeni, uoga ni njia ya kufeli. Uoga ni moja ya njia ya kufeli. Siku zote mwanafunzi anayeweza kupata distinction ni yule mwanafunzi asiyeogopa chochote, asiyeogopa mtihani, asiyeogopa kuuliza swali, asiyeogopa kujibu mtihani. Kuna wanafunzi ni waoga, yani ni waoga, ni waoga, ni waoga. Mwalimu akisema jamani, naweka swali hapa, wanaotaka kuja kusovu wangapi waje wasovu hapa, watu wanaanza kuinama chini. Uoga ni njia ya kushindwa. Sikilizeni nyi wasomi, uoga ni njia ya kushindwa. Siku zote wanasema kushindwa na kujaribu. Kushindwa huku unajaribu ni njia ya kupokea mafanikio. Kushindwa huku umejaribu, kushindwa huku umejaribu au umethubutu ni njia ya kupokea mafanikio. Wanafunzi sikilizeni. Dr. Onditi amewapatia historia yake hapa. Wewe fikiria alipopata zile D mbili, angeamua kusema mimi shule basi, leo asingekuwa hapa alipo. Lakini aliendelea.
Lakini aliendelea. Leo amefikia hatua ana degree 3. Tuulize wale walioshindwa naye wako wapi? Wanafunzi msiogope. Kuna wanafunzi wanaogopa kuuliza maswali darasani, eti watanicheka. Kwani hao umekuja nao darasani? Wewe umetokea zako Mwanza, wengine wametokea sijui Musoma, wengine wametokea wapi, mmekutana darasani. Wengine hata hamjawahi kusoma nao kuanzia darasa la kwanza. Leo uko sekondari eti naona aibu. Unaona aibu wewe? Siku ukimaliza form 4 utaondoka peke yako. Hautaondoka na mtu. Hautaondoka na mtu, utaondoka peke yako. Mimi Magoti ndio nilikuwa bingwa. Wambura anajua, mtamuuliza Wambura, tumesoma naye form 5 na form 6. Mimi nilikuwa sijui somo linaloitwa chemistry. Mimi nimesoma PCM. Somo la chemistry lilikuwa linanisumbua sana. Sasa wale mlioko form 5 kuna topic inaitwa organic chemistry. Organic chemistry ya form 6. Ai. Hina kuna kitu kinachoitwa ma conversion, si una convert, alikani. Mimi nilikuwa sijui, mwalimu anaweka swali. Haya, nani wa kuconvert hapa? Wanafunzi wananyamaza, nanyosha mkono. Mimi hapa naenda, nikifika hapo naanza kuangalia kama sasa walimu wenu wanajua. Nikifika tu pale naanza kushangaa shangaa. Mwalimu anaambia, Magoti, anza sasa. Naambia, mwalimu, ulisema tunaanzaje hapa? Wanafunzi wengine wanasema, unatupotezea muda bwana. Toka hapo sasa, kama ulikuwa hujui mbona ulienda pale? Hey, wakiongea mwalimu anaambia nyamazeni, mbona nyinyi hamkuja hapa? Anaanza Magoti, anzia pale, chukua ile C, ile C toe. Haya, kata bondi, kata sijui nini, fanya hivi, fanya hivi. Anafanya, anafanya, anafanya. Sasa anakuwa mpaka amenishika hadi mkono, kata hapo. Naambia sawa mwalimu, kata hapo, kata hapo, kata hapo. Mwisho wa siku namaliza swali, mimi ninaelewa kuliko aliokuwa ananiambia kaa chini. Sikilizeni, usione aibu. Sikia, sikia ninachotaka kukiongea. Usione aibu unapotafuta mafanikio yako. Usione aibu unapotafuta mafanikio yako. Usiogope unapotafuta mafanikio yako. Mwisho wa siku, hao unaowaonea aibu hawatakuwa pamoja na wewe kwenye chumba chako cha mtihani. Mwisho wa siku, siku ya mtihani utakaa wewe na karatasi yako. Kama kuna kitu hujakielewa, muulize mwalimu ya kama mwalimu, sijaelewa jambo hili, na mwalimu atakusaidia. Kwenye mtihani wako usiogope kujibu swali. Yaani mimi huwa ninasema ni kosa kuacha swali wazi. Usiogope kujibu swali. Jibu hivyo hivyo unavyoweza. Mwanafilosofi mmoja anaitwa Plato alisema, kila wazo la mtu ni sahihi. Kila unachokijibu kwenye mtihani kiko sahihi. Jibu, usiogope tena, uwe na ujasiri, usiogope. Jambo lingine ambalo nataka niwafundishe la tatu linaitwa cooperation and competition. Mshirikiane lakini mshindane. Mshirikiane. Moja ya mambo ya kukufanya mwanafunzi uweze kufanikiwa kwenye distinction, moja ya njia ya kufanikiwa ni kushirikiana huku ukishindana. Unashirikiana na wanafunzi wako na walimu wako, unashirikiana na wanafunzi wenzako, unashirikiana na wazazi wako au na ndugu zako. Kumbe shirikiana na wenzako, lakini ukiwa na mtazamo wa kuwashinda. Wanapokufundisha njia moja, wewe jifunze njia saba. Wanapokufundisha kanuni moja, wewe jifunze kanuni saba zaidi. Yani the more unavyofanya practical, the more unavyokuwa perfect. Kwa hiyo nachotaka kukuomba, usikae na kusema ya kwamba fulani mimi sitaki, mimi fulani anajidai. Wasumbue mpaka uelewe. Mimi Franki naweza nikawataja kwa sababu sina shida. Frank Shadrack, mke wangu anawafahamu, ni marafiki zangu sana. Frank na Shadrack wanajua niliwasumbua, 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 Niliwasumbua cha ajabu, form 4 nikawashinda. Kumbe hata wewe unaweza ukafanya vitu vikubwa. Hata wewe unaweza. Usikubali kushindwa. Yaani usikubali kusema jamani hesabu ni mama mkwe. Hayo majina ni ya watu walioshindwa. Usikubali kusema jamani mimi nitajipatia tu D yangu, nitajipatia D. Waza distinction. Waza. Mnasikia ninachokiongea? Tulipewa zawadi na Profesa Mark Mwandosya. Wanafunzi wote tuliopata A za hesabu mwaka wetu tukapewa zawadi. Mpaka leo ninaipenda hesabu sana. Mpaka leo hesabu, it is my daily bread. Ninaipenda hesabu kuliko ninavyofikiria. Usikubali kushindwa. Cooperate, lakini ukiwa una compete. Jambo lingine la nne, acha kuongea kushindwa. Acha kuongea vitu hasi ya kwamba mimi nimeshafikia tu hapa, mimi ni mtu tu wa hivi hivi, mimi bwana basi tu bwana, maisha ni popote. Acha hayo maneno. Mtaalamu mmoja anasema negativity is the product of failure. Yaani ile kuwaza kushindwa shindwa unaenda kupata au ni matokeo ya kushindwa. Ile kuongea hasi. Kuna wanafunzi yani mpaka ana kakikundi kake kanajiita kakikundi kakufeli. Sisi ni wale wa kufeli. Usikubali. Hivi unajisikiaje unapofaulu? Unajisikiaje ya kwamba umeingia chuo kikuu? Yaani unakuta unajua kuna raha fulani ukiwa chuo kikuu, unakuta yani mnatembea, mamako anakupigia simu anambia, mama, serikali yenyewe imetucheleweshea pesa zetu. Tumeresha pesa. Mara okay, nitaongea na rafiki yangu ambaye tunasoma naye sheria. Unajisikiaje? Kuna raha fulani. Hata mimi wakati namchumbia mke wangu, nilikuwa naenda pale chuoni kwao wakati anasomea udaktari pale Muhimbili. Nikienda pale nakuta amekaa na madaktari wenzake wanafunzi. Wanaanza kuongea. Kuna malugha yao wanaongea, unajua tena ile pediatric, yule profesa wa pediatric, sijui pediatric kama nimepatia mke wangu utanikosoa. Sasa wakiwa wanaongea, mimi huku pembeni na mimi nasema yes, huyu ndiye mwanamke bwana. Mwanamke anayejua mpaka lafudhi za Kijerumani sio kitu gani. Yaani wanajivunia. Unakuta wamevaa makoti yao.